Mambo vipi mwanafamilia wa Fim Online? Tuko hapa kujuzana ule mwendelezo wa zile stori zote ambazo zinazidi kutrendi kwenye mitandao ya kijamii zikiwahusu mastaa wetu hapa hapa ndani ya Tanzania. E bwana, mama yake Zuchu tunamfahamu kwa jina la Bibi Khadija Kopa, malkia wa taarabu kutoka hapa Tanzania. Kwa mara ya kwanza ameonekana kumkingia kifua binti yake ama mtoto wake Zuchu baada ya watu wengi kumwataki kwa maneno machafu. Hii ni baada ya Mange Kimambi, dada wa taifa, kuposti clip ikimuonesha mpenzi wake na Diamond Platnumz, ambaye tunafahamu kwamba Diamond Platnumz kuna saga ambazo zinaendelea baada ya clip hiyo kuvujishwa na Mange Kimambi kwamba ana mahusiano mengine. Yes, clip hiyo inamuonesha Diamond Platnumz akimsifia mpenzi wake huyo na kumwambia kwamba ana shepu nzuri. Sasa Mange Kimambi baada ya kurinki ama kuvujisha video hizo, watu wengi wameonekana kumcheka mrembo Zuchu, wengine kumtukana, wengine wakasema kwamba Zuchu ni mtu ambaye anafosi mapenzi na Diamond Platnumz ampendi na ndio maana amuoe. Inaonekana kabisa kwamba wale wapenda chokochoko, ambao watu ambao siku zote wanampinga Zuchu, wamepata nafasi ama mwanya wa kwenda kumdiss bibie Zuchu baada ya klipu hiyo iliyovujishwa na Mange Kimambi ikimuonesha mpenzi wake na Diamond Platnumz, ambapo sauti ya Diamond Platnumz ilikuwa inasikika akimsifia mwanadada huyo kwa shepu lake zuri la kuvutia. Sasa watu wengi wamemwataki direct Zuchu na kusema kwamba Diamond akuoe akupendi, ndio maana ameamua kutafuta marisho ya mapenzi ama ya kimahusiano sehemu nyingine. Diamond Platnumz angekuwa anakupenda basi angesha kuoa ama tayari ungeshamzalia. Ndio maana kwa yoyote anayofanya Diamond Platnumz basi Diamond Platnumz akupendi. Hao ni mashabiki ambao walienda kumcrush ama kumziaki Zuchu baada ya clip hiyo bwana kuvuja kwenye mitandao ya kijamii. Kama unavyojua siku zote wambea wa Tanzania hawana godogo, hawana dogo kabisa, wakaenda kumwataki moja kwa moja Zuchu. Sasa baada ya mama yake na Zuchu Khadija Kopa kuona hayo yote kwenye comment bwana, akaenda naye kureact bwana kwenye upande wa comment na kusema kwamba kwa yoyote yule ambaye atakayemdiss binti yake ama mtoto wake Zuchu for this time, basi ataenda kudili naye kwa njia yoyote ile ambayo yeye anaona inafaa. Hii inaonekana kabisa mama yake na Zuchu Bibi Khadija Kopa, yale maneno ama zile comment ambazo zipo kwenye post ile zimemgusa kama mzazi na ana uchungu. Siku zote wanakuambia uchungu wa mwana basi aujuae mzazi. Ndio hicho kitu ambacho kinachoendelea sasa hivi kwamba Bibi Khadija Kopa ana uchungu kwa yale yote ambayo yanomwandama ama yanomsibu mtoto wake, kwa yote ambayo anapata maneno machafu kutoka kwa watu. Lakini pia kuna watu ambao walikuwa na comment nzuri wakaenda kumpa pole Zuchu na kusema kwamba huo ndio utu uzima, huo ndio ukubwa kwenye mahusiano yoyote, lazima ni kuwepo na mambo kama hayo ya maugomvi ugomvi hivi, lakini wakampa moyo kwamba avumilia, kuna safari ambayo haina changamoto. Sasa kabla tujaenda mbele, hapa ni Fim Online, usahau kusubscribe kwenye notification bell hapo chini uwe wa kwanza kupata zile taarifa zote muhimu ambazo sisi Fim Online tunazidi kukupatia wewe mwanafamilia wetu. Lakini pia comment yako ni muhimu sana kwa hicho ambacho amekiandika mama yake na Zuchu, Bibi Khadija Kopa. Je, unadhani mwanamama huyo ama mama yake na Zuchu Khadija Kopa amekasirika, amepatwa na ghadhabu mpaka yeye kuandika ujumbe kwa raia wote ambao wanamwataki mtoto wake kwamba next time atadili nao kwa njia yoyote ile, kwa wale wote ambao wanamsema vibaya mtoto wake Zuchu baada ya Mange Kimambi bwana kukichafua kwenye mtandao wa IG huko Instagram. Sasa mimi naitwa Dimswati, mpaka pale baadaye, bye bye.